Zingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Katika ile Matendo 2 ule mstari wa kwanza mstari wa 5, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Zile lugha ambazo walikuwa wanazitamka ni lugha ambazo zilikuwa zinasikiwa, zinaeleweka. Uko mahali hapa wewe mdengereko, unashangaa mama mmoja amejazwa kidengereko, anaanza kuzungumza kidengereko, habari zinazokuhusu wewe mwenyewe. Lugha ambazo ziliwafanya wale watu wajazwe, na kwa sababu hizo na sisi tuwe nazo siku ya leo, ili kidumbwedumbwe kama ilivyotokea siku ile, na hapa kinaweza kutokea, na hapa inaweza ikatokea. Haleluya! Na hapa inawezekana kabisa, na hapa inawezekana. Sisi hakuna tofauti na wao, inawezekana. Ni jinsi ambavyo umejipanga. Sababu ya kwanza, wote walikuwa watakatifu, hawakuwa na waa wala doa la namna yoyote mbele za Mungu. Wote walikuwa ni watakatifu, hawakuwa na waa wala doa la namna yoyote katika maisha yao. Walikuwa na nia moja. Wale wanaofanya kazi za mizigo, yaani zile kazi nzito nzito, ngumu ngumu, kama na kitu ambao kusukuma kitoke mahali fulani, huwa wanakuwa wanaimbiana, wanaimba. Sasa yuko anayewaimbisha anafanya wote, huwa anasema wanaume wanajibuje? Ehe, unajua. Sasa pale kama kuna mzigo uko pale, hata kama ni wanawake wanasema wanaume hivyo hivyo, mama tu anaamini nguvu ikiunganika pamoja, mama anakwenda. Na kwa nini wanaingia namna hii? Ni ili wote wawe na nia moja. Sasa wanaume wanasema ile yani wote ni unaona mzigo unaenda, unashangaa inakuwa kwa nia moja. Watu wakiwa na nia moja, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Nimeona wote walikuwa na shauku ya kupokea ile nguvu ambayo iliahidiwa kwa ajili yao. Walikuwa na shauku, wote walikuwa na shauku ya kupokea kile kitu, shauku wote, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ni tofauti na hapo. Wote walikuwa na shauku ya kupokea, wote. Hizo matatu. Lakini jambo la nne, wote walikuwa na utayari wa kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Walikuwa na ule utayari wote, ule utayari ulikuwepo, hakuna ambaye alikuwa anaachwa. Wote walikuwa na ule utayari wa kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Ya tano na ya mwisho, wote walikuwa na kiu ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hizo ndizo sababu ambazo zilipelekea watu wote wajazwe nguvu za Mtakatifu.